Mambo vipi msikilizaji wa Glognay Podcasting, na sasa karibu tena katika episode ya tatu. Katika episode hii tunaendelea na namna gani ambavyo unaweza ukauza bidhaa zako online na kujipatia fedha, lakini pia ni kwa bidhaa gani ambazo unaweza kuzitumia ukaweza kuuza online na kujipatia pesa. Ziko bidhaa nyingi ambazo nimekwisha kueleza katika episode ya kwanza, ya pili, na sasa tuko katika episode ya tatu, tunaendelea na platformu ambazo unaweza ukazitumia kwa ajili ya kuuza muziki wako. Sasa platform ya tatu ambayo unaweza kukushirikisha hapa inaitwa TuneCore. TuneCore hawa pia ni wasambazaji wa muziki online ambao watakupa fursa ya kuona sales data zako, kwamba ni mauzo gani ama ni kwa namna gani basi bidhaa zako zinauzika ama kwa namna gani ambapo muziki wako unauzika, ili kujitathmini na kuona mwenendo wa bidhaa zako. Okay, lakini pia ziko platform nyingi tu za kuweza kuuza muziki wako online. Kuna Audiomack, lakini pia kuna Cloud, SoundCloud, pia unaweza kuuza ukaweka muziki wako pale. Kuna Spotify, pia unaweza kuuza muziki wako pale. Kuna Deezer, unaweza kuuza muziki wako pale. Kwa hiyo utachagua ni platform gani ambayo inaweza kukufaa na ukaweza kuuza muziki wako ama bidhaa yako ya muziki katika platform hizo. Okay. So kitu kingine ambacho unatakiwa kukumbuka ni kwamba major music store na streaming services kama vile Amazon, iTunes, kuna Google Play, Spotify na kadhalika, huwa hawafanyi kazi direct na independent musician. Okay? So wao huwa wanafanya kazi na watu ambao na wanamuziki ambao ama wasanii ambao tayari wapo kwenye kampuni nyingine ya usambazaji. Kwa hiyo wanafanya kazi na ile kampuni kwa kusambaza muziki wako, hawafanyi kazi na independent musician. Kwa hiyo unachotakiwa wewe ni kutafuta kampuni ambayo inaweza ikakusajili ama ikakusaini na kuweza kuuza muziki wako kupitia kampuni hiyo, na kampuni hiyo basi inauza muziki wako kupitia hizi platform kubwa ambazo ni Amazon, iTunes, Google Play pamoja na Spotify na platform nyingine kubwa kubwa. Lakini pia ziko platform nyingine ambazo unaweza kuweka muziki wako pale na ukasikilizwa na watu mbalimbali duniani kote. Kwa hiyo unachagua ni platform gani ambayo inaweza kukufaa wewe kwa ajili ya kazi yako ya muziki. Kuna digital ama digital download nyingine unazoweza kutengeneza na kujipatia pesa. Okay, kwa unaweza kuuza bidhaa nyingine za kidijitali ambazo watu wanaweza ku download na kujipatia pesa. Kuna PDFs, kuna worksheets, kuna audiobook, kuna podcast kama hivi ambavyo mnatumia. Okay. Lakini pia kuweza kuuza hizi tutorials. Zinaweza kuwa tutorial katika mfumo wa written, audio ama video. Okay. Kitu chochote ambacho unaweza kutengeneza kwa mfumo wa kidigitali na watu wakanunua inajulikana kama bidhaa ya kidigitali. Sasa kuna platform nyingi ambazo zinakupa fursa wewe kuuza bidhaa hizo hata kama huna website. Kwa sababu tumeangalia kuna platform nyingine ambazo unaweza kauza mpaka uwe na website na nini na nini. Sasa kuna nyingine ambazo unaweza kauza bidhaa zako pasipokuwa na nini, pasipokuwa na website. Kuna hii platform inaitwa Teachers Pay Teacher. Teachers Pay Teachers. Hii platform ni fursa nzuri kwa walimu walioajiriwa ama ambao hawajaajiriwa. Okay, so hii ni fursa yao ya wao kuweza kujipatia pesa. Unaweza kutengeneza material yote ya kielimu na ukaiuza hapa. Inaweza kuwa ni math, inaweza kuwa ni mathematics ama inaweza kuwa science, languages, history na kadhalika. Kwa hiyo unaweza kutengeneza material yako nzuri na kuweza kuiuza katika hii platform ya Teachers Pay Teachers. Lakini pia kuna Pull Up. Pull Up hii ni application na platform ambayo inaweza kukupa fursa wewe ya kuweza kuuza bidhaa zako ambazo ziko katika mfumo wa kidigitali na ukajipatia pesa zako. Hii ni huduma ambayo inakuruhusu kutengeneza buy now button na unaimbabdi au kuikopi kodi, kukopi zile codes na kuziweka kwenye website yako, email, kwenye social networks kama vile Facebook page, ama unaweza ukaweka kwenye Instagram, ukiwa kama una ile business account, na popote pale ambapo unahisi utawafikia wateja wako. Sawa bwana. Kwa hiyo kuna application nyingine baada hii ya Pull Up, kuna application nyingine inaitwa Fetch App.
Fetch App hii pia ni aina ya platform ambayo unaweza kuitumia katika kuuza bidhaa za kidigitali kwenye website yako, blog ama social media ama e-commerce platform. Kwa hiyo hii pia ni nzuri na unaweza ukaitumia. Kuna nyingine inaitwa Gumroad. Gumroad hapa pia unaweza ukauza bidhaa zako za kidigitali ukiwa pia na wanakupa ile feature pre-orders of mini pre-orders features, lakini pia wanakupa coupon codes na features nyingine nyingi nyingi ambazo zinaweza kusaidia wewe kuweza kuuza bidhaa zako za kidigitali kwa urahisi zaidi. Kama una aina hiyo ya bidhaa na unataka ku conduct sales wewe mwenyewe, basi naomba uendelee kufuatilia episode hii ili kuweza kujua mambo mengi zaidi. Okay, so tumeshamalizana na hiyo. Hiyo ni sehemu ya kwanza ambayo nilikuwa nimeelezea hapo namna ya kuweka pesa, kutengeneza pesa online, lakini kwa kupitia platform mbalimbali, lakini pia ni bidhaa gani ambazo unaweza kuziuza mtandaoni. Sasa hapa nataka nikueleze kitu kingine ama topic nyingine inayohusu inayoitwa web shop ama online store. Ushawahi kusikia watu wanasema duka la mtandao ama online shop? Ushawahi kusikia, si ndivyo? Sasa baada ya kutazama sehemu ambazo unaweza kuuza bidhaa zako, sasa tuangalie kuhusiana na hii online store. Kuwa na online market inahitaji kazi ya ziada zaidi ya kuuza online. Okay, wakati huo huo inakupa fursa ya kufanya kazi zako na inakuwa na uwezekano wa kuuza na kutawala biashara yako. Ndio maana unatakiwa kuwa na online store ama web shop. Sasa ni hatua gani ambazo unatakiwa kuzifuata ili uweze kuwa na hii online shop? Kitu cha kwanza tunatakiwa kufanya ni kutengeneza website. Unatakiwa kutengeneza website. Hiki ni kitu cha kwanza unahitaji kufanya, kutengeneza website ama blog ambayo utaiunganisha na webshop yako ama online store yako. Okay. Kutengeneza website ama blog unahitaji baadhi ya vitu. Okay, kwanza unahitaji kuwa na platform. Platform kwa maana kwamba unahitaji kuchagua ni platform ambayo itakuwezesha kuunganisha website yako na webshop yako. Zipo platform nyingi, lakini unashauriwa kuwa makini katika uchaguzi wa hizo platform ambazo zinaweza kusaidia wewe kuweza kuunganisha platform hiyo na website yako katika kufanya uchaguzi wako. Okay? So kuna platform kama vile Tumblr ama kuna Medium. Hizi zinashauriwa sana kuweza kuzitumia. Hazishauriwa sana kuweza kuzitumia. Badala yake unashauriwa kuchagua platform nyingine kama vile WordPress, kuna Joomla, kuna Blogspot. Hizo ni platform ambazo unaweza kuzitumia kwa ajili ya kutengeneza website yako ama blog yako ikawa nzuri zaidi. Okay. So WordPress ni maarufu sana, pia Joomla ni maarufu, pia Broadcasting pia ni maarufu zaidi. Lakini pia unashauriwa kuweza kutafuta mtu ambaye anaweza kukupa support ya kuweza kutengeneza hiyo website ama blog. Kitu kingine ambacho tunatakiwa kufanya ni ku hosting. Kuna kitu kinachoitwa hosting. Hosting ni kitu kingine unachotakiwa kufahamu. Hosting tunasema kwamba ni kitu ambacho data zako ni platform ama kitu ambacho data zako ama mfumo ambao data zako za blog ama website yako zinahifadhiwa, ndio maana hosting na kuwa available online. Okay. Kuna kampuni ambazo zina offer hii hosting services. So unaweza ingia na kuchagua inakufaa kwamba hosting gani ambayo hosting company gani ambayo inaweza kusaidia wewe kuweza kuuza hizi bidhaa zako. Lakini kitu kingine ambacho unatakiwa kukifahamu ni domain. Domain ni kitu kingine ambacho unatakiwa kukifahamu wakati unatengeneza blog yako ama website yako. Domain Nini? Okay. Kwenye website ama blog domain tunasema ni unique URL. Okay, unique URL kwa maana kirefu chake tunakiita uniform ama universal resource locator. Okay, universal nasema ni uniform ama universal resources locator ndio maana ya URL. Unaona pale kwenye ukiwa unatembelea kwenye blog mbalimbali ama website utakutana na kitu kinachoitwa URL. Okay, hiyo ni inaitwa Universal Resources Locator ambayo inatumika kukufikisha ama kufikia ama kupata maudhui mtandaoni. Okay, sasa kwa njia au namna rahisi ni ama kwa ili kukuelewesha zaidi kuhusu hii domain ni kwamba ni zile nini tunasema kwa mfano ukisikia ile .com, .co, .tz, .org na kadhalika, hizo ndo domain. Okay, so domain unatakiwa kutengeneza domain ambayo ni unique. Kwa mfano unaweza kutengeneza labda maisha.com, hiyo ni domain yako. Okay, maisha.co.tz, hiyo ni domain yako. Okay, so unapotaka kununua domain unashauriwa kuhakikisha kuwa jina utakalotumia liko available na ni unique. Okay, so lakini pia jina ambalo ni rahisi kutamkika, rahisi kuwa catch up na watu, jina ambalo linawavutia watu. Kwa hiyo unatakiwa kuchagua domain ambayo ni nzuri. Kitu kingine ambacho unatakiwa kukifahamu ni kuhusu social media channel. Social media channel ni njia nzuri ambayo itakusaidia wewe kukutana na followers wako ama wateja wako na kuongeza credibility ya brand yako, na ndio maana tunasema ndio maana unatakiwa kuwa nazo hizo social media platform wakati wa kuseti website yako, uweze kuziunganisha na website yako ili kuweza kuwafikia watu wengi zaidi. Kuna kitu kingine kinaitwa subscribers list. Subscribers list, unaelewa kuhusu email marketing. Email marketing inaweza kuwa ni nyenzo muhimu ambayo itakusaidia wewe kupromote bidhaa zako online. So unaposeti website ama blog, fikiria njia ambayo unaweza kuencourage watu kuwa subscribers wako ili wapate emails update pindi unaweka bidhaa zako mpya. So kwa wale wanaoanza, unaweza kuweka ile subscribe button. Unaweza ukatembelea kwenye website mbalimbali ama blog mbalimbali kwa kutana nakwambia labda ujisajili ama uweke email yako ili uweze kupata zile information ama updates za bidhaa mbalimbali ambazo wanaziweka. So ukishaweka kisha unaweza kuwa na unaweza kuweka kitu fulani ambacho kinaweza ama page ambayo inaweza ikawataka wale watembeleaji wa website yako waweze kujisajili kwanza kwa kuweka email yao, ndipo waweze kuview ile page. Kwa hiyo pale wakishafanya vile usajili ule, wewe utapata ile email. Na ukishapata ile email maana yake nini? Maana yake utaitumia zile email kwa ajili ya kuwatumia email ama content ama maudhui wale wateja wako ambao ndio subscribers wako, unakuwa taarifu kuhusiana na bidhaa mpya ambayo wewe umeiweka ama unayo kwa wakati huo. Kwa hiyo itakusaidia wewe kuweza kuwa karibu na wateja, lakini pia kutengeneza connection na wateja wako. Unapokuwa unatengeneza website na blog, lazima ufikirie kitu kinachoitwa content. Content, lakini pia ufikirie content optimization, na pia ufikirie kuhusiana na search engine optimization au SEO. Okay. So unapokuwa unatengeneza website yako lazima ufikirie hivi vitu. Sawa bwana. Kwa tuishie hapo kwenye episode hii, lakini pia nakukaribisha kwenye episode nyingine itakayofuata, episode ya 4, ambapo tutaongelea kwenye set up the website. Okay, namna web shop, set up web shop, namna gani ya kuweza kutengeneza ile web shop yako ama online store yako. Kama una maoni, maswali, basi usisite kuniandikia kupitia 0768 465103 ama kwa kutumia namba hiyo hiyo kupitia WhatsApp. Asante sana na kwaherini mpaka wakati mwingine.